Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Ah. Ehe.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Tuliona nyota yake.
nasi tumekuja kumsujudia.
Aha.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu
Aha. Ah. Aya, mtumishi, mfalme yule alifanyaje?
alifadhaika.
Jamani, wewe unaongea Swahili vizuri kunishindia mimi. Alifanyaje?
Alifadhaika.
Kwa sababu gani? Alipigwa makofi kwa sababu gani? Kwa ajili ya habari tu. Akapata habari tu. Habari gani? Ya nyota. Oh, vipi wewe? We mfalme hivi unavurugwa vuruga akili hivi kwa ajili ya nini? Asema jamani, kuna nyota. Nimepata habari ya nyota. Ina maana kwamba kuna watu wana uwezo ya kusoma nyota.
Amen.
Ile nyota wakati ilitoka, sio kusema haikuwa inaonekana pale, ilikuwa inaonekana kwa mtu yoyote tu. Lakini tofauti ni kujua kuisoma. Ndio wale wa mamajusi, mama nini?
Mamajusi.
Mama nini?
Mamajusi.
Mimi ni mwalimu wako wa neno la Bwana, wewe ni mwalimu wangu wa Swahili. Au sio?
Amen.
Si tunaelewana vizuri?
Amen.
Mama nini?
Mamajusi.
Wale wa mamajusi wale ndio walikuwa wataalamu, walikuwa na uwezo ya kusoma nyota. Anaweza angalia juu hivi anaona nyota ingi, lakini yeye anajua hii nyota ina maana fulani, ina message fulani, inabeba message fulani. Acha ni